No, like, I feel like marriage hubamba mafala. Like, no, and no, it's not like that. It's just ndivyo.
Nasikia mnasema marriage hubamba mafala. Mimi ni fala mmoja mkubwa sana. And personally I would not want to change the fact that I am married. Maybe mambo iniendee vibaya. However, hata watu wenye naona wakisema sana hii marriage hubamba mafala ni wenye hawajai kuwa married. Eh? Not that marriage is smooth or soft, and it is not for the faint-hearted. Marriage ni ya watu wanajua kupersevere, watu strong in the mind and in the heart. Na mi huamini kitu moja, too much freedom without responsibility is dangerous and poisonous. Right? And the Bible says, under God's given sun, there is a time and season for everything. All right? It is always important to embrace change and growth in your life. Okay? Ũngĩtũra wĩ mũndũ single ovyo ovyo, eh? Na wikarĩte o ũguo ovyo ovyo. It is always good to accept that umetoka hii stage, umefika hii ingine, you need to move on with life. However, marriage is not for everybody, okay? Especially hao wanasema marriage hubamba mafala. It is not for everybody. You have to be very strong mentally. You have to be a person who can accommodate and accept to be corrected. Kuna watu especially wenye wanajiweza wako na pesa rahi kuambiwa kitu. Very dangerous, very poisonous. Anyway, mimi ni fala moja mkubwa sana na inanibamba.
Marriage hubamba mafala. Mi hamwezi ni show kitu na kitu Rono alisema ni ukweli. Marriage hubamba mafala. Wakudumu watandumu, lakini hiyo nayo ni ukweli walai. Na mumekasilika, mumekasilika sana. Sijui mmekasilika hivyo why? Wewe kwani mumeguzwa pabaya? Kwani?
Marriage hubamba mafala ama marriage haibambi malaya? Ama mmekataliwa guys? Juu sasa marriage hubamba mafala ndio nini? Tulisema tunapati nao, tunalewa nao, lakini hatuwaoi. Eh? Mkikataliwa mseme tu mmekataliwa. Sasa marriage hubamba mafala ndio nini? Ama mmekataliwa na msemi? Eh? Kwani kupata ndoa imekuwaje ngumu hivyo guys? Hata I'm so emotional guys.
Rono anasema ati marriage hubamba mafala, na watu wanazusha kweli kweli, watu wamezusha yao yote. Lakini sisi tangu tukiwa wadogo tulikuwa tunaambiwa tu hiyo hiyo statement, tunaambiwa marriage lazima ujifanye mjinga. Ati kuna vitu kwa marriage unaona unajifanya hukuona, zingine unasikia na unajifanya hukusikia. Ndiyo marriage idumu, familia iendelee, watoto wakue, wasome, wagrow. Lakini ukifanya mjuaji ati kila kitu lazima ulete kesi, kila kitu lazima usolve, kila kitu lazima ushughulikie, kila kitu lazima ubadilishe, kitanyunya, utapata siku moja hukufaulu kwa marriage. So mi naona tu Rono alisema ukweli, alisema tu ukweli. Lazima saa ingine hata kama wewe si fala, unajifanya tu fala ndio familia iendelee.
Mambo ya ndoa ni magumu.
Marriage is not a career. Take time.
Marriage hapana mchezo.
Marriage is not for happiness.
Marriage is about partnership, companionship. Marriage is about finding your soulmate.
I know, like, I feel like marriage hubamba mafala. Like, no, and no, it's not like that. It's just ndivyo.
Wamama wa pipeline, mnajam nini Rono akisema ndoa inabamba mafala? Amuoni nyinyi ni mafala? Hey, wo, ndoa inabamba mafala. I will support Rono 300 times. Niambie kwa nini umewekwa kwa single room na uko na watoto sita, Mafi iko left, right and center za watoto, maji iko hapo, chakula iko hapo, kitanda iko hapo, na jasho yenu pia iko hapo, na viatu za bwana yako zenye zinanuka. Na uko tu hapo. We will get there. Wapi? It's been 10 years. It's been 10 years, my dear. It has been 10 years. Niambie kenye inaenda kuchange. Na mmeshafika 40, mko 35. Ndoa inabamba mafala. Na kama huwezi support Rono, it's better you start working on yourself. Mwanamke mwenye anajitambua, mwenye ako na something to do, haezi kimbilia ndoa. Those are old taboos, old memories. Everything is old about marriage. There's nothing that is new. Na kama unataka kunipiga, kuja unipige kwangu. Hata nikikuonyesha background, everything is okay on this end. Na ndoa inabamba mafala. Hey, hatunakimbilia ndoa. Hey, mmejazwa na watoto. Kila siku mukikula kuku, mmekula miguu za kuku ama mabawa ama mashingo. Ndoa itabamba tu mafala. Na mkipenda mwende munistaki. Anyway, work on yourself as a woman, stop depending on a man. Kwa sababu huyo mtu unamdepend on ako na side chick yake mwenye anampenda. Na unajua huyo side chick naye hata afadhali amemweka kwa bed sita, lakini wewe mwenye ndoa uko kwa nyumba ya mabati.
Wakati nilikuwa attachment huko kwa kina ndoa, nilinotice mashida mingi za ndoa hata ziletwa na kuishi pamoja. Watu wawili wazuri sana wanakosana tu juu ya kuishi pamoja. Wewe sijui umekula ukaacha sahani kwa meza, umekataa kupeleka kitchen. Wewe sijui umetoa socks sitting room ukakataa kupeleka bedroom kuweka kwa laundry basket. Una get? Oh, umekuja jioni, umetoka kazi, hautaki kuoga. Mi nimetoka kazi, nimekuja na pia mi nataka kuingia kwa kitanda same na wewe, lakini mi nimeoga, wewe hutaki kuoga. Una get? Tunaanza kukosana tu. Tumashida tu upuzi. Una get? Hivyo. Sasa mi maoni yangu ni wenye mnataka kuendelea kuoana muoane tu. Lakini simconsider kila mtu aishi kwake. Unajua mkiwa girlfriend na boyfriend hamkosanangi juu kila mtu anaishi kwake. Saa ingine unatokanga tu job, hautaki kuongelesha mtu. Unasikia tu umekasirika, unataka kuingia kwa bedroom yako, ujifungie, uko na pressure. Unaona? So ukiishi peke yako, hapo uko na independence yako, unafanya kitu unataka. Ukiamua hauogi siku 3, utaoga siku yenye mpoa anakuja. Well and good, hakuna mtu anakulazimisha kuoga. Unaona? Life inakuwa rahisi. So consider it. Nani anataka tuingie nini hiyo ya day scholar?
Kama uko below 25 years na wewe ni msichana na unapanga kuoleka, wachana nayo. Hii nayo nitarudia kusema na hakuna kitu mtanifanyia. Any lady, any woman who is below the age of 25 na uingie kwa ndoa, hiyo kitu itaanguka asubuhi na mapema. Hata ung'ang'ane aje, hiyo kitu itaanguka. Na kama kuna ile imemake, ulioleka ukikuwa 19, 20, 21 na hiyo ndoa yako imemake, ni zile ndoa zinaweza kuhesabika 1, 2, 3. The biggest percentage ya wale wanadada wanaoleka below 25 years, ndoa zao hazifanyi. Hii ukatae ukubali. Na kama uko ndani ya ndoa na 19 years, 22 years, itavunjika anyway. Hii itavunjika, okay, sikuui moyo, lakini itavunjika. So if you are planning kuoleka ama uko kwa ndoa na uko below 25 na wewe ni lady, toka mapema mapema. Mapema ndio best ama. But that is the truth. Na wewe kama ni mwanaume na uko below 28 years na unasema nimeoa, nimeoa, unachiona jogoo, uko kwa shida kubwa sana. Uko kwa shida kubwa sana. Not unless ukuwe 28 years na bibi yako akuwe 27, ama pia yeye akuwe 28, ama bibi akuwe mkubwa kukuliko.
Ndio hiyo kitu itamake. Otherwise, that is the truth. Nimesema